Wote mzibe masikio, msisikie. Hapa tunataka tuwaulizane wanaume. Na bahati nzuri watu wengi wazima, alafu wengi madaktari najua. Mwaka fulani nilienda kuhudumu sehemu. Alafu wakaja hizi blaza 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 blaza, tukajaa chumbani wanaume watu. Alafu sijui Roho wa Mungu aliniongoza nini. Nikatoa ushuhuda. Unajua hizi shuhuda zetu nyingi tunaongeaga vitu vizuri vizuri eh? Bwana asifiwe, amen. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nimemuomba friji. Alafu nilipotoka tu hapo nikapita soko gani hilo? Rock City Mall, nikapata friji. Ila atuambii amepata pataji. Ukute kamehongwa. Sasa nikageuza nikasema nataka niwape ushuhuda alafu tuombe. Sitaki kusema alikuwa mkoa gani. Tena walikuwa wanafunzi wengi wa vyuo. Nikaeleza kaishu fulani kagumu kabaya ambako ukategemei mtumishi amewahi kukafanya. Nikasema bwana, unajua sisi wanaume tena kwenye hizi huduma tunakutanaga na vitu vigumu. Jamani, nimesema wadada msisikilize. Nikasema kuna siku nimeenda hivi kikatokea hivi kikatokea hivi kikatokea hivi kikatokea hivi. Nikashangaa mwenyekiti akasema na mimi nina ushuhuda. Unajua mwenyekiti alitoa ushuhuda mpaka nikasema, hey, mwenyekiti umezidi. Katibu naye akasema na mimi nina ushuhuda. Hivi unajua kile chumba kila mtu alizungumza. Alafu tulizungumza vitu vigumu. Yale maombi sitakuja kuyasahau. Tuliomba kwa ukweli wa mioyo yetu. Yaani hazikuwa zile shuhuda tunazoelezaga vitu vizuri, zilikuwa shuhuda zinazoeleza tulikojikwaa. Lakini katika yale mazungumzo baadhi ya watu walijikwaa kwenye zinaa. Na nilikuja kushangaa kitu kimoja, kila aliyejikwaa kwenye zinaa aliishia kusema hivi, nilipomaliza lile tendo nilijisikia vibaya kuliko wakati mwingine wowote niliyowahi kujisikia vibaya kwenye maisha yangu. Nilijiona nimekufa, mpaka sasa hivi najiona sijafufuka bado. Dogo mmoja alisema nilipomaliza nikatoka nje nikaona jua limebadilika mwanga. Naongea kitu cha ukweli kabisa. Na nikamuuliza limebadilikaje, akasema bro, kuna nuru nilikuwaga naiona ya jua. Baada ya kutenda zinaa kwa mara ya kwanza, nilipotoka nje ile nuru ilipotea, sijawahi kuiona mpaka leo. Nahitaji kusaidiwa nirudi kuona ile nuru. Yaani aongelei jambo la kiroho, anasema hii nuru jua linavyowaka liona limebadilika. Unajua ilianzisha ka research kangu kasiko ka kuandika paper. Nikaanzishaga utaratibu wa kuhoji watu ambao wanaweza wakawa honest, kuwauliza experience yenu kwenye sex ilikuwaje. Jamani mnisamee naongea sasa vitu vigumu. Unajua vijana si huwa tunakutana navyo. Katika kuhoji nilikuja mpaka nikahitimishaga nikasema nahisi wanaume hatukuumbwa kufanya hilo tendo kienyeji. Kwa sababu baadaye nilikuja kuuliza hata waliooa. Unajua kuna wanaume waaminifu ambao wanakuja kufanya hilo tendo kwenye ndoa. Lakini na wao baada ya kuwauliza wakasema tulijisikia kama kuna kitu tumepoteza. Mpaka baadaye wanakuja kujikumbusha tu kwamba kumbe sijafanya dhambi, niko kwenye nini? Kwenye ndoa.